Wakati huu tunataka kwenda kwa hiyo meza ili mambo ikipangwa tuko kwa hiyo ama namna gani watu wetu? Hatutaki kudanganywa tena. Nataka wakati president anapanga watu ya Rift Valley, maana hiyo ndio ngome yake. Wakati Raila anapanga watu wa Nyanza, wakati Riggy G anapanga watu wa Mlima, si ndio? Wakati Kalonzo anapanga watu wa Lower Eastern huko Mapambani, nani anapanga Waluhya? Nani? Nani anapanga Waluhya? Waluhya tunaenda kujipanga pia sisi, ndio? Hii jamii yetu ni kubwa, tumechoka. Raila hawezi kutubeba tena, tunajibeba sisi wenyewe. Ama namna gani? Tukutanie kwa hiyo meza, maana maendeleo sio kupatia mtu mmoja akuwe PS ama akuwe waziri. Maendeleo ni ile mambo ambayo inapangwa bila mtu kuongea. Unapata mbunge wa Kikuyu constituency anachukua shilingi bilioni 1.5 za kujenga barabara peke yake, 1.5 billion kujenga barabara peke yake katika watu constituency, alafu the entire Western region yote yote, mkikuwa na prime cabinet secretary, mkikuwa na speaker, mkikuwa nini, mnatoa milioni 250. Ni mnaona hiyo balance hapo? Inafanywa hivyo kwa sababu ile meza hakuna sauti, mnategemea sauti ya watu wengine. Sisi tumesema mambo ya kunyanyaswa, ya kubaguliwa, ya kufinyiliwa chini, tumesema nini? Tumesema tawe na watu wasikie. Na mimi kuanzia mwezi ujao sasa nataka kwenda kutembea Vihiga, niende Kakamega, niende Busia, niende wapi, hata Elgeyo Marakwet, hata West Pokot, hata Turkana, sehemu zingine zote. Maana ile matatizo tunapitia hapa, wengine pia.